Mami, ehe. Wewe ni wa hapo, umeniambia hii ngoma ni yako hii.
Kwa majina naitwa Nancy Karemi, nimetoka Kalamani.
Naam. Naam.
Mimi dini yangu ni Wakorino.
Mkorino.
Yeah.
Ehe. Na nyinyi mnashikilia nini Wakorino?
Wakorino huwa tunasikana pamoja tukiingia kanisani, yani tunaletewa, tunaitisha namba, ile namba unaletewa, unaitisha Mungu, unapiga makoti, unaitisha namba, ile namba unaletewa na Mungu ya kama mtu fulani, unaenda unapiga makoti kwake, unamuombea.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Namba ya simu ama namba ya nini?
Hapana, ya kutoka juu mbinguni.
Eh. Okay, ngoja kidogo. Kwa hivyo Mkorino unapiga magoti alafu unaambia Mungu, Mwenyezi Mungu naomba unipatie namba.
Ya,
Yaani namba kama namba 2, namba 1, namba 3 hivyo.
kuna namba ile unaitisha file namba kama ni 2 ama ni 4 ama ni 3 ama ni 9, hivyo hivyo anakuteremshia.
Eh. Aha. Alafu Mungu ndo anakupatia.
Akikuteremshia wewe, akikwambia tuseme umeletewa ule ni mgonjwa fulani, tuseme ule ni mgonjwa, ugonjwa wa kifua, unaenda hapo unapiga makoti, mnapiga makoti na yeye, alafu mnaomba hiyo ugonjwa unapona.
Eh. Naam. We, ehe, hao ni Wakorino mtazamaji.
Yeah.
Upande huu wangu mwingine wa kulia niko na nani jamani?
Mimi naitwa Anthony Mugambi.
Mhm.
Mimi ni Msabatu, imani ni Muibilania.
Mhm. Mhm.
Nikisema mimi ni Muibilania, Hebrew ni kumaanisha I have crossed over.
Mhm. Mhm. Mm. Kwa hivyo wewe ni Myahudi.
Myahudi Muibilania.
Ehe. Haya, kwa haraka sana, labda imani yenu nyinyi mnaamini nini?
Yeah. Sisi tunaamini kama Myahudi ndiyo kuna Mungu muumba wa vyote ambaye tunamuita Haba Yahu Elohim.
Mhm. Mhm. Abaya Hohelehim.
Haba Yahu Elohim.
Ehe.
Huyo ndiye Mungu aliumba kila kitu dunia hii na ambacho kinaishi, na hilo jina alimpea Musa.
Mm. Mhm. Mhm.
Alimpea Musa katika kitabu cha Kutoka 3.
Mm. Mhm. Mhm. Na ulikuwa umenijuza kwamba kwa sekunde tu, kwa sababu lazima turudi katika studio zetu za Nairobi, kwamba Biblia yenu nyinyi ni ile Biblia ya kwanza kabisa, si ile ambao Wakristo wanatumia hivi sasa.
Kupitia zile Biblia zinatumika sasa tunazitumia, lakini kuna ile original Bible haikuwa imetolewa vitabu vingine.
Mm. Mhm.
Kumaanisha ile Biblia unatumia iko na vitabu ngapi?
Mm.
Ni 66.
Mm.
Na yetu nayo imeongeza vitabu kama Topics, kuna Maccabees, kuna Song of Solomon, ni vitabu vingi bale ambazo ziliondolewa, na mwenye kuziondoa sijui alipewa ruhusa na nani.
Mhm. Kwa hivyo ni ngapi, vitabu ngapi? Aha. Aha. Mm. Ala. Haya, mtazamaji wangu umeweza kusikia jamani, kuna Mugumo, kuna Mkorino na kuna Myahudi ambaye anasema jamani, hata hivi vitabu vya Biblia ambao Wakristo mnavitumia, aliyeviondoa amepatiwa ruhusa na nani? Kumbuka kwamba tunazungumzia kisunzi cha dini. Nitakuwa na kurudisha tena kwa pacha wangu, lakini tukirudi sasa hapa tutazama kwa undani ndani ndani, tujue jamani, haya madhehebu yanafanya mambo gani tofauti. Umesikia kuna faili, umesikia tukitaka kuomba mvua tunaenda kwa mti wa mugumo, na hawa Wayahudi wanafanya kipi tofauti? Pacha wangu, kazi kwako.
Asante sana pacha wangu. Bikazo amesema ni Wayabalo.
Loho